Hello guys, happy new year. Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Dennis, mambo vipi?
Mbaya. Juu ana kuanzia mwanzo tu yani bodi ya Manchester ni sawa na yenye mnafanya upande wa mashabiki ni sawa na mtoto kuanza kutambaa, then abruptly ugonjwa unampata, anarudi tena chini. Amorim, mimi kivyangu ningesema Amorim ndo mwenye alikuwa at least kwa coaching ya Manchester, lakini nyinyi ndio mmemfuta na mnamfuta, si ati mngekuwa kumfuta mngemfuta kitambo, ile time alikuwa na matokeo mbaya, but sasa mnangojea at least ameanza kupick, unamfuta juu tu amesema yeye alikuja kama manager, mliagree mkasign, akasign nini nini, lakini sasa nyinyi juu ame expose, hamtaki kumpea chance, mnamtoa. Then kitu ingine, ule mtu mwenye alifanya biashara ya Chelsea kuuza Chelsea, kama kuna uwezekano pia akuja afanya ya Manchester. Unajua bodi ya Manchester ni sawa na ule mtoto mwenye juu ameona kuna mpira inachezwa mahali, babake ameenda kwa uwanja na kuwatch ball, pia anataka kuhamia hiyo ball, hajui hii ball kuna venye inatumika vizuri. So bodi ya Manchester imegwamia Manchester, hawataki kumuuza hata kwa Mwarabu. Mkiuza kwa Mwarabu kuna ile impact yenye ataleta. Ndio nyinyi, hii ni ya nini? Ni ya England. Tuache kuwa kama uongozi fulani Kakamega County. Ile wanataka wafanye kitu, lakini ukijaribu kuongea tu vibaya wanakufinya chini ya maji. Hiyo ni yenu, lakini please kama ni kuuzwa wauzwe. Hey bana, tumeumia yani, hey, kimezidi.
Sema nasema Man U ni kama Kakamega County. Kuna maneno sana. Brighton ni timu ambayo kwa kusema ukweli huwa inatatiza Manchester United. Isipokuwa tu hii ligi, hii season mmewapiga kwa league. Na leo wamekuja tu kuendeleza ile kitu huwa wanawafanyia. Do you think Darren Fletcher could have done something considering the caliber ile timu nakuja kumeet yenye ingehakikisha juu hii ni knockout? Hata labda mngejaribu kufika penalty shootout, maybe you could have won through penalties because Brighton is a tough team.
Okay, hapo siwezi sema ati angefanya kitu. Juu ukiona hata bench venye ilikuwa, watoto wadogo ndo wako hapo. Imagine huyu ni mtoto mdogo anaenda kukutana na mtu amekula experience yake, amekula chumvi yake kwa uwanja. Alafu unataka kuinia game. Kitu ya kwanza, player coach mwenye anakuja kuwa interim. Akikuja akuja akijua ni ugumu, si rahisi. Na kwanza kitu yenye nasema tu for free. Manchester hawataenda champion next season. Hiyo ni kitu yenye iko open. Juu ukiona mtu mwenye kuna walisema ati Chelsea wananunua sijui maplayer wengi au maplayer wanawasaidia. Sisi tunatoa watu academy wakuja watu watuchezee game. Mtoto mwenye wanaleta ndio ni mzuri, lakini hana experience ya ball. Amejua ako na kadi, anajua akigonga hii ball chini ni kadi ingine, ni red card. Lakini bado anafanya same same mistake. So mimi ninasema kama hii transfer hii watumie chance, waleta at least two or three players wenye wanaweza kuja kuongeza squad kwa timu ya Manchester. Yeah.
Man of the match wa hii game.
Mi man of the match napea Gola, lakini Dalot tu yani Dalot tu ndo mwenye nalia hapa. Dalot ndo mwenye ametupeana. Dalot alipeana Amorim, amepeana tena Fletcher. So Dalot yani ni kama okay, Manchester kuna wale magugu wenye wako hapo ndani. Coach mwenye anakuja kama ni either atakuwa wa PSG juu amekataa kuongeza contract, akikuja ni season ikitaka kuanza atoe maplayer nani, Dalot aende, alafu Maguire juu ya age pia aende. Yani watoe wale watu wenye wamejua hao watu kuna venye wakiwatoa kuna impact italeta. Lakini tukiendelea tu hivi na hii management, hii body, hata heri basi boli iache.